Yangu nilikuwa na ujumbe tofauti kabisa. Shusha bendera hapo. Lakini nilichokikuta hapa, nabadilisha lugha. Nabadilisha lugha na nanena kwa lugha. Tunduma nisikilizeni. Tunduma nisikilizeni. Tusipokuwa na hasira kuliko uoga tulionao, au pumbavu wataendelea kutuchezea. Huyu DC namjua, alikuwa Arusha. Sikiliza niwaambie, onyesheni hasira kwamba mnaweza mkafukiwa wote kama upumbavu huu ukiendelea. Uchaguzi wa serikali ya mtaa bado. Uchaguzi mkuu ni 2025 na hawana mpango wowote wa kubadilisha katiba wala tume huru ya uchaguzi. Ili wawe na huo mpango, lazima hasira zetu zizidi uhuni wao. Lazima tuwe na hasira kuliko uhuni wao. Kwenye Biblia kuna habari mmoja ya wakoma. Wakoma walikuwa wamekaa mahali wakasema, sasa hapa tulipo tuna njaa, tukitoka tunaweza tukauawa, lakini vile vile tukibaki hapa tutakufa na njaa. Twendeni tuyafuate hayo majeshi, wakituua sawa, wasipotuua tunaweza tukapata chakula. Sasa sikilizeni, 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 tujikatae nafsi, tuangalie kesho nzuri kwa kuondoa woga. Ukifa tukuzike. Dhambi mbaya na kubwa kuliko zote duniani ni woga, na woga hawataurithi ufalme wa mbinguni. Eti DC anachukua hoteli zote. Bullshit man. Tutalala kwenu, tutalala Tunduma, tutalala kwenye vyumba vyenu. Alafu huyu ndio mteule wa rais. Rais Samia, tunakwambia kama tulivyomwambia Magufuli na wengine, tumepewa kinywa cha kusema, mkiendelea hivi uchaguzi hamtauona, asema Bwana wa majeshi.